Hii ndio majibu ya dawa.
Ndio hii.
Majibu ya dawa. Ha, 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 ha. Kama hata wahudumu wenyewe wanapeana services hapa Nairobi hawaelewi SHA, mtu wa chini ataelewaje SHA? Turudi kwa NHIF, turudi nyuma huko mahali tulikuwa, watu waendelee na NHIF kama bado wanatengeneza sheria ya SHA. Asandi, mimi kwa SHA niko na shida, nisamee, ruhusu tena kunywe dawa. Iko jambo. Hii ni dawa. Na leo nimejua maana ya dawa mingi. Dawa purpose imepindua, imeleta maneno hapa. Nilikuwa nafikiri ni mimi peke yangu sielewi maana ya SHA. Nilikuwa nafikiri kwangu ndio SHA iko shida peke yake. Leo sisi wabunge wote tumeona kumbe SHA ni shida Kenya mzima. Na kuna wakati nilisema kwamba mpaka tukae kama waheshimiwa tusuluhishe shida ya SHA, kwa sababu watu wenye wanaumia wako huko Kabuchai, Bungoma, Kitale. Sasa kumbe Nyeri shida iko. Wacha kunywe dawa. Pili, pesa kuingia kwa SHA ni rahisi. Network iko, service provider ako, na pesa kutoka kwa SHA ndio ilipie mgonjwa ni shida. That means kama pesa kutoka ni shida, kama mrija ya kukunywa busaa ni nyembamba ama imeblock, lakini ya kuingiza kwa port ni huge. It means nani anakunywa pombe yetu hapa chini haifikii wenye wana contribute. Ukitaka kwenda kwa daktari wanasema ngoja for clearance, 3 days uko na daktari, no approval, lakini kulipa pesa leo inaingia. Nimeshangaa leo kwamba kumbe SHA si free vile walikuwa wananitusi mimi Bungoma kwamba mimi naongeanga uongo ya SHA. Kama hujalipa pesa, SHA haihudumiwi. Ukiregister bila contribution kila mwezi